Ameshakuwa mlozi, ameshakuwa mlozi, anapambana wenzake wasitoke, anawapa magundu wahuzunike. Ameshakuwa mlozi, ameshakuwa mlozi.
Bwana karibu sana bwana Lasi. Naona umeona itoshi, ngoja nikufuate hadi nyumbani kwake huyo ndugu ili tuweze kukamilisha mpango wetu wa ramani.
Bwana wewe unaona hadi kijasho kinanitoka.
Nakubali mzee.
Hatari mwanangu, kama jinsi tulivyopangilia ule mchongo. Ule wajuzi ule tumekutana tu ai ukaa uko ai na mimi ai.
Ya. Ndio.
Bana, kuna dili mwanangu nilokuwa nimekuambia. Kuna Mchina au sio?
Ndio.
Kuna Mchina katoka kwao huko anataka kuja kuwekeza hapa Tanzania. Kwetu hapa au sio?
Hapa Tanzania.
Tanzania hapa anataka kuja Bongo Land, unajua anataka kuwekeza kiwanda au sio?
Bongo Land.
Kwa hiyo kile kiwanda kwa sheria za hapa kwetu si unaelewa mwenyewe au si?
Kuwa mzawa wa Tanzania ya ndio.
Mzawa, unajua mzawa, unajua mzawa mwenyewe OG nambia na mwenyeji tena, yule mwenyeji awe vizuri, si unajua. Kwa hiyo nikaona mwanangu, kama nilivyokuwa nimekuambia mchongo huu, au sio, kwamba Mchina anakuja au sio, na yupo hapa nchini tayari, au sio?
Yaani unataka kuniambia kwamba hilo dili limefika katika mikono yako, kwenye utawala wako?
Ah, baba unauliza tena, baba unauliza tena, ndevu uzeeni wakati unaziona eh? Eh? Unauliza tena mwanangu, ndevu uzeeni mwanangu, au sio? Eh? Baba.
Ameshakuwa mlozi, ameshakuwa mlozi,
Yaani mbona tumetoboa?
Baba.
Hii gadi amepresi.
Hivi unasikia ili dili kitiki, sio ile michongo yetu ile sijui nani laki moja, laki moja milioni sijui nini.
Hii sio 200,000 laki milioni sijui, hii ni mamilioni ya fedha.
Ah, sasa hivi tupo level zile. Tunawatafuta akina Poa, akina GSM, akina nani. Poa sio poa, ili dili.
Kaka, habari?
Salama kwa dada.
Safi. Vipi, naweza nikapata chips?
Unapata dada.
Niwekee basi chips kavu na weka chumvi tu, kitu chochote.
Ah, usijali dada.
mlozi, ameshakuwa mlozi, ameshakuwa mlozi, anapambana wenzake wasitoke, anawapa magundu wahuzunike. Ameshakuwa mlozi, ameshakuwa mlozi, mulo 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 mulozi, mulo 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 mulozi. Ah, mambo gani hayo unayoleta? Ulozi haulipi, unaweza ukakupa kila kitu,
Tumetoboa.
Baba.
Hii gadi amepresi.
Hivi unasikia ili dili kitiki, sio ile michongo yetu ile sijui nani laki moja, laki moja milioni sijui nini.
Hii sio 200,000 laki milioni sijui, hii ni mamilioni ya fedha.
Ah, sasa hivi tupo level zile. Tunawatafuta akina Poa, akina GSM, akina nani. Poa sio poa, ili dili.
We mwamba, hivi bahati hizi unazipataje wewe?
Oh.
Wewe ukichelewa mimi kesho nakupitia.
Au sio?
Yaani kesho mapema sana mimi naondoka.
We njoo kesho tunaenda wizarani, anaenda kukamilisha mambo yote ule Mchina, alafu tunamwachia sasa kila kitu, au sio? Na kuhusu masuala madogo madogo ya kuanzia, kuna mzigo fulani tayari mimi kashaniingizia kidogo, au sio? Kwa hiyo mimi nitakupush.
Kwa hiyo sasa yeye alikuwa amependekeza tuweke kiwanda sehemu gani?
Kwa jinsi kwa sababu yeye ni mgeni, au sio? Akaja yani akasema mimi ndo nimpe idea. Kwa hiyo nikasema ngoja niende nikamshirikishe na mwanangu pale kwamba, ila kwa mimi nilipokuwa nafikiria, yani kile kiwanja, yani kile kiwanda kikae nje ya mji, chaka huko polini huko, bidhaa zikizalisha products kama kawaida zinadondoshwa mjini, watu wanaona tu vitu ile
Kapoli huko. Sawa, huko ndo kuzuri. Zinaletwa hapa mjini vinapepea pepea tu kule.
kama kawaida vishashuka town, unajua? Kwa hiyo kama kawaida usiniangushe mwanangu.
Kwa kesho tunateremka poli.
Yaani mapema sana, wahi sana.
Oya, imeisha hiyo mwanangu.
Au sio mwanangu?
God bless you.
Mimi nakubali.
Life.
Wewe si mwanangu. Mbona wewe mwanangu?
Oya, una mishe mbovu mwanangu.
Hapo una baya mwanangu, una baya. Au sio?
Sina na hela, yani ninahitaji mafaranga.
Mie. Wewe tena mimi mgeni kwako. Wewe sio mgeni kwangu.
Baba, mimi mafaranga.
Fanya hivyo mwanangu, usiniangushe, au sio?
Siwezi nikakuangusha mwanangu.
Haina noma.
Unyama mwingi.
Dua.
Oya, tupo mwanangu.
Haina noma.
lakini Furaha na amani katika maisha yako. Unanivizia nikilala, huyo unatokea katika ndoto, mara unipe vitisho, mara unilingishie mafanikio yako ya ulozi, na nikakwambia nahitaji mafanikio ya ulozi. Mafanikio gani hayo ambayo lazima uwadhuru watu? No, mi napambana kwa haki. Napigania haki. Hata wewe nakusii, pigania haki. Achana na mafanikio ya ulozi. Mulo, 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 mulozi. Mulo, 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 mulo. Amesha
Unaogopa nini mpuuzi mkubwa wewe?
Hayo si ndo maisha mliyoyachagua?
Ameshakuwa mulozi. Anawapa magundu wahuzunike. Ameshakuwa mulozi. Ameshakuwa mulozi.
Wewe mpuuzi unaenda wapi?
Huku baba. Wakungu naenda huku.
Ndo kazi ilokuleta?
Emergency, emergency baba. Nipo makini na kazi, emergency tu.
Rudi kafanye kazi yako.
Na sawa kubwa sawa. Narudi baba, narudi.
Rudi kafanye kazi yako.
Ah, naenda baba, naenda wakubwa, naenda, naenda baba, naenda, naenda, naenda wakubwa, naenda. Naenda baba, naenda.
Mara unipe vitisho, mara unilingishie mafanikio yako ya ulozi, na nikakwambia ameshakuwa mulozi, ameshakuwa mulozi, anapambana weza, anapambana wenzake wasitoke, anawapa magundu wahuzunike. Ameshakuwa mulozi, ameshakuwa mulozi.
Vipi, mbona una hai hai unakimbia? Shida nini?
Sio misukule yako. Nilishakwambia unabidi uokoke. Mtu gani unaambiwa uelewi, usikii? Unataka kuleta matatizo kwenye familia. Ushauriwa mara ngapi mume wangu? Hilo lisukule lako limekuja, limechukua chipsi zangu. Imeshaanza hivyo. Inakuwaje humo ndani?
Wewe.
Kwa kama mambo yameanza hivyo, humu ndani itakuwaje?
Wewe nishakukatazaga usifuatilie mambo yangu. Nishakwambiaga usifuatilie mambo yangu, nishakuonyaga mara kadhaa. Si mara moja. Sitaki nione narudia kama nyimbo ya taifa. Sitaki nione nazungumza kama ngunjela. Mimi huwa siimbi. Haya, hiyo misukule kitu gani? Wewe umeshawahi kuona msukule wewe? Umekaa unaota ota, unawaza waza, unafikiria mambo ambayo hayakuhusu. Eti nimeona msukule umekuja umekula msukule chips zangu. We acha utindio wa uongo, sio mpumbavu, sio mjinga kiasi hicho. Usiniletee ushenzi. Ina maana kwamba umekuja kunitusi mimi eti? Yaani umefikiria, umekaa, umewaza upuuzi, unasema ngoja nimfuate huyu mwanaume nimkute huko nyumbani nianze kumtolea maneno ya kashfa. Unaanza kunitukana mimi wewe? He? Unaanza unadiriki kabisa unanitukana misukule. Yaani misukule, wewe ushaona misukule wewe? Acha ujinga wewe. Acha upumbavu, nenda ndani. Shenzi wewe.
Sasa naona hii tabia imeshazoea. Chagua kitu kimoja kati ya mimi au hiyo misukule yako.
Acha ujinga wewe, msukule kati ya mimi au Naje?
Ah, nimeshachoka bana, nimeshachoka.
Babu nini wewe? Shenzi wewe. Afu ya. Huu pumbavu. Yaani tunakuja tunaharibiana siku hivi vikizembe, kijinga kijinga kabisa. Mimi nimeamka nina mudi yangu, nina furaha yangu, ninafikiria mambo mazuri. Wewe unaleta uozo kwenye ubongo wangu.
Mume wangu. Mbona utulie mume wangu? Yaani mjomba tangu alipokuja mpaka ameondoka hujapata muda ukaa chini na kuongea naye. Kwa nini ufikirie? Wewe kila siku uko busy na kutafuta pesa. Pesa zitakupeleka wapi? Wewe unajali basi hata utu. Ujue thamani ya mtu. Mume wangu. Hivi uoni staili uliochagua ya maisha kuna watu wengine wanaumia? Pesa zitakupeleka wapi? Mjomba alitaka sana kuongea na wewe. Kwa nini basi usikae chini ukafikiria? Mume wangu, kuwa binadamu basi. Tuhurumie na sisi wenzako. Ni kweli unafanya kwa ajili ya sisi sote, lakini nani hatima yetu? Hatima yetu ni mbaya sana.
Ndugu yangu vipi?
Naam. Niambie.
Salama, habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama, lakini unavyoongea na mimi hapa nimeshajiandaa kila kitu, ndio niko nakuja huko.
Niangushe.
Nafikiri nimekusikia na pia na mke wangu amekusikia. Nafikiri soon tu nitakuwa nimefika hapo, nakuja mbio, nishajiandaa kila kitu.
Ndio. Mwambie sio na shaka shemeji, au anahisi nini utaenda kuchepuka? Mwambie sio na shida, hizi ni mipango za hela, unajua?
Ni hatari kweli kweli. Basi hamna shaka, mimi nakuja hapo chapu haraka.
Fanya hivyo ndugu yangu, mimi nakusubiri sana ndugu yangu.
Basi asante, nashukuru sana kaka. Haya.
Safari yako.
Maisha ni magumu sana mke wangu. Pesa ni ngumu sana kutafutwa. Nikwambie kitu kimoja tu ambacho ni faida katika maisha yako. Tenda wema mdogo wenye furaha ndani yako, ila ikiwezekana pia tenda ubaya wenye furaha ndani yako. Ishi vile moyo wako unavyohitaji, usiishi kama mioyo ya walimwengu wanavyohitaji. Usipate maisha ya walimwengu au binadamu wengine. Hii itakutesa sana katika nafsi yako, itakuchosha. Hakika hutaweza kufika malengo yako, maana yake hutaweza kukamilisha ndoto yako. Niamini wewe, ni mwanamke ambaye nakupenda sana, ila nisikilize, acha na fight kwa ajili yenu, maana wewe ni familia yangu. Sawa mama watoto.
Ameshakuwa mlozi, ameshakuwa mlozi, ameshakuwa mlozi.
Nilikuwa natoka.
Ndio nilikuwa natoka. Vipi? Sasa unasikia? Ile issue nilikuwa nimekupigia simu nikwambia, "Oh jamani, nishatoka kumpigia simu sasa hivi. Naomba hivi usiniangushe, au sio?" Nakuamini sana ndio maana nimekupa hiyo issue.
Sio na wasiwasi basi, mimi si unaniaminia.
Mimi nakuamini.
Sio na wasiwasi, yaani pale haliharibiki jambo. Kama tulivyopanga tunacheza vile vile mule mule. Unanielewa?
Hiyo issue au sio? Isijulikane kama mimi ndo nimeifanya. Au sio? Yule jamaa wangu yule au sio? Mimi nataka tumalize kabisa hiyo. Tumalize kabisa mchezo. Mimi hawezi kunizingua kiasi hicho.
Tunajua na akili ya kuzaliwa afu pia na akili ya shule.
Mimi nitatoka kidogo. Nikishatoka au sio, wewe utajua unaweza hata ukamrubuni kimapenzi. Au sio? Ukishamrubuni au sio, mambo yote yataisha. Jamaa tutakuwa tushawasiliana nao kama kawaida, watakuja watamaliza kabisa kazi.
Na akili pia kutafuta pesa. Hili jiji limenifundisha mambo mengi.
Naelewa.
Oya. Usije ukanizingua.
Tuongee tu kabisa. Mimi nataka tuelewane kabisa.
Au nizinguage lakini unanicheleweshaga. Sasa hivi sitaki.
Sikucheleweshe kwa sababu hii issue au sio, tushamseti mtu mwenyewe, yani nikakuzingua. Dili ngapi mimi nimecheza na wewe?
Oya, nakwambia tena. Unanijua?
Kwenye ishu za hela sina urafiki na wewe.
Ah bwana wewe, mimi nakufahamu vizuri Jisule, ndio maana sijawahi kuzingua hata siku hii. Haina noma.
Basi bwana wewe nenda.
Haina shida, twende.
Ameshakuwa mulozi. Ameshakuwa mulozi.